Za kuelekea uchaguzi nchini Tanzania ndo zinazidi kuyoyoma ama siku zinazidi kukamilika, ambapo leo tunaambiwa aliyekuwa balozi wa kudumu katika Umoja wa Mataifa Augustine Mahiga ametangaza nia ya kugombea urais mwaka huu, huku akisisitiza kuimarisha misingi ya taifa, ambapo atatoa kipaumbele katika kusimamia umoja ambao ameutaja kuwa ni dalili za matatizo ikiwemo kidini, kikanda pamoja na kikabila. Taarifa ya Beatrice Eric inafafanua zaidi.
Balozi Mahiga ametaja misingi mingine kuwa ni uzalendo na uadilifu, ambapo ametoa wito kwa serikali ijayo kutangaza vita dhidi ya rushwa, ikionyesha mwelekeo mzima wa taifa kujikita katika kushughulikia tatizo hilo na kuwekeza zaidi.
Tumefika mahali ambapo taifa letu linahitaji kuwa na mwelekeo mpya wa kisiasa, mwelekeo ambao uongozi hautakuwa ni kitu cha kuuza au ni kununua, mwelekeo ambao tutaweza kuwa na kikomo cha wale wanaoweza kugombea nafasi na matumizi ya pesa ambayo yanatumika. Tunataka chama chetu kitoe nafasi na fursa sawa kwa kila mtu kugombea nafasi au kuchagua au kuchaguliwa.
Akizungumzia suala la uchumi, Balozi Mahiga amesema ataimarisha uchumi wa taifa kwa namna ambavyo utaweza kupambana na umaskini kwa kumwezesha mtu mmoja mmoja kuongeza kipato pamoja na kuendesha mfumo wa soko huria na kuimarisha sekta binafsi.
Na ninapozungumzia uchumi ni jinsi tutakavyoweza kupambana na umaskini. Kupambana na umaskini kwa kweli ni vitu viwili muhimu. Kwanza, tumuwezeshe huyu Mtanzania wa kawaida.
Balozi Mahiga amewahi kushika nyadhifa mbalimbali kitaifa na kimataifa, ambapo aliwahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Canada na Geneva na baadaye kuwa balozi wa kudumu wa Umoja wa Mataifa pamoja na nyadhifa zingine. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.